Niliambiwa ati nyinyi ni watu wa wheelbarrow. Ni ukweli? Nikaambia seneta ni lazima nimlete hapa tuhakikishe kama nyinyi ni watu wa one term. Nyinyi ni watu wa one term? Harambee! Harambee! Bas, sasa mkutano inaweza anza. Mimi ndio naitwa Cleophas Malala. Natoka kule Western Region, kule Ingo. Na mimi ndio naibu wa Rigathi Gachagua katika chama cha DCP. Nyinyi mnajua vizuri sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako kule Amerika. Amenipatia salamu zake niwaletee. Mumepokea? Wangapi wanasalamia Riggy G kule Amerika? Jambo la pili, nyinyi mnajua vizuri sana Rigathi Gachagua alikuwa deputy party leader wa UDA. Mimi nilikuwa secretary general wa UDA. Lakini yule Kasongo alitukoroga, akatudanganya, tukaachana na yeye kwa sababu ya ile finance bill ambaye tulikuwa tumekataa aongeze ushuru. Tukaachana na Kasongo kwa sababu yeye tukikaa kwa mpango, badala tupange kujenga Kenya, yeye anapanga kuua na kuiba mali za watu. Tukasema sisi hatuwezi kaa meza moja na mtu ambaye anatoa damu ya watu wetu. Mumeona juzi wanasema ati wapige watu risasi wakienda maandamano. Huyu jamaa sisi tunamuuliza, kama unasema ati watu wakienda maandamano wapigwe risasi ya miguu, ni sawa rais, lakini tunakuuliza wewe rais, je, mwizi wa mashamba apigwe risasi wapi? Pia yeye atuambie mahali pa kupiga mwizi wa mashamba risasi, sababu huyu jamaa ameiba mashamba yote. Ukienda kule Masai Mara jana umemuona ati ameenda kulaunch hizi wildebeest. Alienda kulaunch wildebeest, hata hao wanyama wakakataa kuja mkutano yake, hawakukuja. Si unaona huyo mtu ako na nuksi. Ameenda mahali penye wanyama wanapitia, ameiba hiyo shamba, amejenga hoteli, ameinterfere na the migration path. Mr. President, tunataka tukuambie ile migration path ambayo umeinterfere ukajenga hoteli kubwa. Jana ulikuwa unaenda kuzindua hoteli yako. You are not going to launch tourism. Huyu jamaa ni mwizi kabisa. Huyu jamaa ni watobolee si watobolee? Nitoboe nisitoboe? Huyu jamaa ameenda hapa Bomas of Kenya. Ameuza Bomas of Kenya kwa kampuni ya Mtaki. Ati sasa hivi ile Bomas of Kenya tumepatia Mtaki for 50 years. Ati anajenga hapo conference center. Ati huyo Mtaki yeye ndio atakuwa anapata pesa mpaka 50 years ziishe ndio irudi kwetu. Lakini tungependa kuambia Wakenya kwamba sio Mtaki ambaye amenunua hiyo Bomas. Ni yeye ameenda kule Turkey akatafuta mtu wa rangi kama Mtaki, wakarejesta kampuni kule Turkey, amekuja kununua viwanda zetu hapa.